Familia moja katika eneo la Ngara hapa jijini Nairobi inasononeka kutokana na mkasa wa moto uliomkumba jamaa yao mwaka wa 2020. Boniface Waweru mwenye umri wa miaka 41 alinusurika kwenye tukio hilo, ila maisha yake na ya mamake yamebadilika kabisa. Mamake mzazi akisalia kutekeleza maslahi yake yote ikiwemo kujisaidia.
Kwa miezi 16 maisha ya Boniface Waweru na mamake Wambui Kiarie yamekuwa ya shida chungu nzima. Hali yao imekuwa si hayati si mamati tangu Boniface anusurike kifo kwenye mkasa wa moto wa nyumba yao eneo la Railways hapa jijini Nairobi. Lakini madhara ya moto usiku huo wa Agosti mwaka wa 2020 yanazidi kuwa mabaya kila siku.
Tuliachana na mama jioni, tukasema tutamkania kazi asubuhi. Mimi kwenda kwa nyumba nikapata kuna stima. Nikatoka nikienda kwa duka nikanunua kando. Kununua kando nikaakisha. Kuakisha jamaa mwingine neighbor akakuja tukakaa kwa nyumba. Akaniwacha akaenda akaniambia ameenda kupika. Na akaniambia nizime kando. Nikamwambia nikienda kwa choo ndazima kando nikifunga mlango. Usingizi ikanishika. Kuanzia hapo na hapo hakuna kitu ingine najua, nilijipata kwa hospitali.
Waweru alichomeka kiasi ambacho madaktari wanaita kiwango cha tatu, ikimaanisha kuwa moto ulimchoma ngozi yake ya ndani kwenye mgongo wake, mikono na sehemu za miguu yake. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta baada ya kupelekwa katika hospitali ya Kiambu, akisalia katika kitengo cha kuwashughulikia wagonjwa mahututi cha Kenyatta kwa miezi miwili. Lakini Wambui anadai mwanawe alitolewa hospitalini kabla hajapona.
Alikuwa arudishwe awekwe skin grafting. Sasa wakumrudisha wakamudischarge. Sasa mi nikawauliza, penye mnampatia huyu mtoto akiwa hivyo na mimi sina pesa nitafanyaje? Wakaniambia utaenda kumtafutia ile hospitali iko karibu, ile hospitali iko karibu.
Masaibu yaliwazonga wasipate wa kuwauni kwenye hospitali mbalimbali, hospitali moja ya kibinafsi ikiwatimua baada ya kulazwa kwa siku chache.
Matron akaniambia sasa hata huyu mtoto wako wagonjwa wana complain kwa sababu ananuka sana hizo vidoda zake. Kwa hivyo ile mama, kitu naweza kukuomba utuondolee huyu mgonjwa, tutakuandikia rifaro.
Wambui alilazimika kumrudisha mwanawe nyumbani, akilazimika kutafuta huduma za daktari mmoja ambaye amekuwa akija kila siku kumtibu, lakini kwa gharama ambayo hangemudu.
Nikamtafutia tu daktari wa kumfanyia nini dressing. Sasa huyo daktari akawa ananilipisha 1500. Sasa nikashindwa hizi vidonda vinako na uchungu nitafanyaje?
Kukula ni shida. Uchungu ndio mingi usiku na mchana. Tunashindanga na mama yangu hapa, lakini tumefikwa na maisha mwisho. Tunafukuzwa kwa nyumba za wenyewe na sijapona. Lakini Mungu atatubariki tu.
Na kama kuongeza chumvi kwenye kidonda, Boniface alivunjika mguu alipokuwa akienda kujisaidia.
Mguu inauma kuuma, silalangi, mama halali. Hata zingine tunakosa ya kukula. Tunasaidiwa tu na marafiki. Na hatuna watu wanaweza kuja kutusaidia. Ni mimi tu na mama yangu.
Wambui na mwanawe wametishiwa kufurushwa katika nyumba hii ambayo wanadaiwa shilingi 170,000 pamoja na kodi ya zaidi ya shilingi 200,000 ya nyumba ya kibiashara. Waweru ni mmoja wa mamilioni ya Wakenya ambao afya bora imesalia tu ndoto, akiwa amemaliza hela katika bima ya NHIF. Matumaini ya kupata nafuu yamemtoka, asijue la kufanya.
Unaona?
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.